Lilikuwa halijafunuliwa kwao. Lifunue neno lako Bwana katika nyakati hizi, ili kwamba tuweze kuelewa maandiko. Fungua fahamu zetu, akili zetu, ondoa giza na weka nuru katikati yetu, katika jina la Yesu. Hebu sema amen. Vizuri, nipende kuchukua nafasi hii kukaribisha tena kwenye ibada yetu nzuri ya jioni hii ya leo. Na leo tutakwenda kujifunza. Kumbuka kwamba siku ya Alhamisi ni siku ya kuichakua Biblia na kuyachunguza maandiko. Kwa lugha nyepesi au lugha rahisi, ni siku ya kujifunza. Ni siku ya kujifunza ili kwamba tuhekimike katika njia ya Bwana. Na leo somo tutakayojifunza leo ni gharama ya uanafunzi. Kwa hiyo kama unaandika ujumbe wa somo, gharama ya uanafunzi. Kwa kawaida kila kitu kina gharama yake. Hakuna kitu ambacho hakina gharama. Hata tu kula, ingawa kula ni kwa ajili yako na kwa ajili ya kumaliza njaa ulionayo, lakini bado pia kula kuna gharama yake. Hata kama chakula kingepikwa, lakini bado inakubidi au inakupasa uweze kuchukua kijiko au unawe mikono na uende mezani na usave chakula, lakini pia uchote chakula na kupeleka mdomoni. Unaweza kusema naweza kumkodi mtu kwa sababu mimi nina uwezo wote, anipikie, anitengee mezani, aninawishe, lakini pia achukue kijiko anilishe. Lakini pia bado gharama itakuwepo tu, kwa sababu hata kusaidia kumeza, wewe inakupasa umeze mwenyewe. Usipomeza maana yake chakula hicho hakiwezi kulika. Kwa hiyo hakuna kitu ambacho hakina gharama katika uso wa dunia hii. Hata kile ambacho unahisi ni kidogo sana, nacho kina gharama zake. Sasa nataka tupate maarifa, kwa sababu ni eneo ambalo linatuhusu kwa moja kwa moja, kwa sababu kila mtu anayeokoka, Mungu au Yesu Kristo anatarajia kuona kila mmoja anafanyika kuwa mwanafunzi wake. Ndio maana utaona kwenye maandiko, kwenye kitabu cha Mathayo ile sura ya 28, ukisoma kuanzia mstari wa 19, utaona wito mkuu au agizo kubwa ambalo Yesu alikuwa amewapa wanafunzi wake. Mathayo sura ya 28 ukisoma kuanzia mstari wa 19, Biblia inasema akawaambia, enendeni ulimwenguni mote mkawafanye mataifa kuwa wanafunzi wangu. Sio waumini, sio washarika, lakini kuwa wanafunzi wangu. Kwa hiyo kumbe mitume au wanafunzi au wafuasi wa Yesu walipokea agizo kutoka kwake Yesu kwamba wanapoenda ulimwenguni mote, kazi yao ni moja tu, kuwafanya mataifa kuwa wanafunzi wa Yesu. Na ili uweze kuwa mwanafunzi, basi lazima ujifunze. Bwana Yesu asifiwe. Sasa ni vizuri kuweza kujihoji kila mmoja. Je, wewe ni mwanafunzi wa Yesu? Ni vizuri kujihoji maswali kama hayo, kwamba je, wewe ni mwanafunzi wa Yesu? Kwa nini ujihoji hivyo? Kwa sababu mara nyingi watu wanafikiri kila anayesema ameokoka moja kwa moja ni mwanafunzi wa Yesu. La hasha. Sio kila mtu aliyeokoka moja kwa moja tu anakuwa mwanafunzi wa Yesu. Hapana, ziko process, ziko hatua za kuwa mwanafunzi wa Yesu. Ukumbuke kama wewe ni msomaji mzuri wa Biblia, watu wengi sana walimfuata Yesu. Ukisoma kwenye maandiko utaona makusanyiko au makundi au mkutano mkubwa sana. Watu wengi walimfuata Yesu na wengi sana walimwamini pia Yesu, ila alikuwa na wanafunzi, Pamoja na kwamba wengi walimfuata Yesu, wengi walimwamini Yesu, lakini bado Yesu alikuwa na wanafunzi. Kwanza tunaona alikuwa na wanafunzi 12, lakini pia unaona pale mbele kidogo ana wanafunzi 70. Mpaka anaondoka utaona alikuwa na wanafunzi zaidi ya 500. Kwa hiyo unaweza kuona Yesu alikuwa na wanafunzi. Ukitoa tu mbali ya watu waliookoka au watu waliomwamini au watu waliomfuata, lakini alikuwa na wanafunzi. Leo hii tunaweza kusema hivi kwamba alitengeneza familia, alikuwa na familia. Kila mtu uliyoko hapa au kila mama au kila baba ambaye ana watoto, kimsingi anaweza kuwa baba wa wote, lakini lazima awe na familia yake. Familia maana yake ni wale watu ambao wanamhusu 100%. Utaona kwa mfano Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mama Samia Suluhu, yeye ni rais wa Watanzania wote, lakini ana watoto wake ambao amezaa yeye kama yeye kutoka ndani ya tumbo lake. Na yanapotokea matatizo ya kitaifa atahusika na wananchi wote wa Tanzania, kuwahudumia, kuwapa chakula, kuwapa maji, barabara, afya na vitu mbalimbali, lakini ni kwa in general. Lakini panapofika mambo yamekaza zaidi, yamekuwa magumu zaidi, utaona hawezi kuiacha familia yake au watoto wake aliowazaa yeye mwenyewe wakafa. Mtaanza kufa ninyi kwanza na njaa, yeye hawezi. Hata ikitokea vita, imetokea vita, mtaanza kufa ninyi wananchi, wananchi wa Samia, lakini watoto wake atawaficha mahali, atawaweka mahali mpaka waje wakutwe pale, maana yake raia wote wameisha. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo hiyo ni kuonyesha kwamba familia, na hata Yesu alipokuja duniani alikuja kutengeneza familia. Sasa lakini hiyo familia akaipa jina wanafunzi. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Na utaona kati ya wanafunzi 12 bado utaona alikuwa amewatenga wanafunzi watatu. Kati ya wanafunzi 12 utaona pia kuna wanafunzi watatu ambao alikuwa akienda mahala pa faragha, alikuwa anaenda nao wanafunzi watatu. Lakini pia utaona maandiko yanasema kuna yule mwanafunzi aliyempenda sana. Unaona, kuna mwanafunzi aliyempenda sana. Hii ni kuonyesha kwamba katika maisha ya Yesu kuna alikuwa na wakati ule ana uhusiano au ukaribu na watu fulani fulani, na ni kutegemeana na hao watu walikuwa wamejitoaje kwake, wamekuwa wamejisacrifice kwa namna gani kwake. Sasa swali la kujiuliza au swali ambalo ni muhimu kuweza kujiuliza kama nilivyosema, je, wewe ni mwanafunzi wa Yesu? Lakini pia kila Mkristo aliyeokoka si mwanafunzi wa Yesu. Hilo nataka ulifahamu kwanza. Kila Mkristo aliyeokoka sio mwanafunzi wa Yesu. Hata kama hutalielewa vizuri kwa sasa, wewe lielewe tu hivyo, hapo twende taratibu, nitakuonyesha hatua kwa hatua kwamba sio kila Mkristo aliyeokoka leo ni mwanafunzi wa Yesu, kwa sababu hauokoki tu ukawa mwanafunzi wa Yesu moja kwa moja. Kuna vigezo, kuna hatua mpaka unafikia kuwa mwanafunzi wa Yesu. Na lengo la somo hili ambalo tunajifunza hapa au kusudi la somo hili tunalojifunza hapa ni kwamba ni kukusaidia uweze kujitathmini, ni kukusaidia uweze kujitathmini na ujue kama wewe ni mwanafunzi wa Yesu, na kama sio basi uchukue hatua.
ambazo zitakusaidia kuwa mwanafunzi wa Yesu. Hebu sema amen. Hebu sema tena amen. Hebu sema Bwana Yesu, ninaomba unisaidie leo katika darasa hili ninapojifunza niyaelewe haya ninayojifunza katika jina la Yesu. Nisiwe mtazamaji tu, nisiwe msikiaji tu, lakini nielewe unataka nini, nini nijue na nini kiwe sehemu ya maisha yangu katika jina la Yesu. Hebu sema amen. Haleluya. Sasa kuna maswali kadha wa kadha mbali tu ya hilo swali ambayo nimekuuliza, lakini pia ni vizuri kuweza kujua, je, mwanafunzi wa Yesu ni mtu wa namna gani? Sasa kwa sababu lazima tujihoji, lakini hatuwezi kujihoji kama hatuna taswira kwamba ni ili uwe mwanafunzi wa Yesu unatakiwa uwe wa aina gani? Sasa swali hilo ni vizuri kuweza kuliangalia. Je, mwanafunzi wa Yesu ni mtu wa namna gani? Lakini jambo la pili tutaangalia, je, kuna tofauti kati ya mteule na mwanafunzi? Je, kuna tofauti ya mteule? Neno mteule ni neno ambalo liko famous sana, ni neno ambalo linafahamika, na utakuta watu mteule wanaitana hivyo. Mimi ni mteule, mimi ni mteule. Sasa lazima tuweze kutofautisha hivi vitu. Je, kuna tofauti yoyote kati ya neno mteule na mwanafunzi? Au kuna tofauti yote kati ya mteule na mwanafunzi? Lakini jambo la tatu ambalo ni muhimu kuweza kuliangalia hapa kwenye ujumbe wetu, je, ni lazima mwanafunzi awe mtumishi pia? Je, ni lazima mwanafunzi awe mtumishi pia? Lazima kujua hilo nalo, kwamba kuna ulazima wowote mwanafunzi awe mtumishi? Kwa sababu kuna watu ambao mimi nataka kuwa mwanafunzi tu wa Yesu, lakini sitaki kuwa mtumishi. Lakini je, kwa vigezo vya wanafunzi ambao Yesu alifundisha, maana yake Yesu ni kama kielelezo chetu sisi, na ndio maana utaona wanafunzi au mitume hawakufundisha chochote kile nje ya kile ambacho walifundishwa na Yesu miaka 3.5. Walichokifundisha ni kile ambacho walifundishwa au walimsikia Yesu akifundisha au akiwafundisha miaka 3.5. Lakini Yesu pia hata alichokifundisha hakufundisha tu kwa sababu amekuja duniani akawaona watu na akapata ujumbe. Yoyote aliyoyafundisha aliyasikia kwanza kutoka kwa Baba yake, na ndipo akayasema au akayafundisha, ambayo yameandikwa katika kitabu leo. Na ndio maana kitabu cha Biblia sio maneno watu ambao wamejitungia wenyewe, lakini ni watu ambao walisikia kutoka kwa Roho Mtakatifu na wakayasema na yakaandikwa, yakaitwa maneno ya Mungu. Leo hii tunayasoma kama Biblia, Agano la Kale na Agano Jipya. Lakini hawakunena tu ili mradi wamenena, lakini walivuviwa na Roho wa Bwana. Na hiyo sasa, kumbe ni muhimu kuweza kujua kwamba je, ni lazima mwanafunzi awe mtumishi pia? Jambo la nne ambalo tutaliangalia, kuna uhitimu katika hali ya wanafunzi wa Yesu. Kuna uhitimu au kumaliza shule. Kuna kumaliza shule kwa wanafunzi. Kuna uhitimu katika hali ya wanafunzi wa Yesu, kwamba ninapokuwa mwanafunzi wa Yesu, je, kuna kuhitimu? Je, kuna graduation? Je, kuna mahala nitatumikiwa cheti? Je, kuna mahala nitaambiwa hiki na hiki? Je, yako hayo? Kama ambavyo ulimwengu au katika system za ulimwengu utaona mwanafunzi wa chekechea akihitimu chekechea kwenda darasa la kwanza, basi kuna mahafali inafanyika na anapewa na cheti.
Utaona pia hali kadhalika shule ya msingi, darasa la kwanza, la pili, la nne, la tano, la sita, la saba, kuna mahafali inafanyika, anatunukiwa cheti, anaanza form 1. Hali kadhalika form 1, form 2, form 3, form 4, hali kadhalika anakuwa na mahafali, anatunukiwa cheti, anaenda form 5. Hali kadhalika na form 6 anatumikiwa, hali kadhalika na chuo anaposoma either diploma yake au bachelor yake au PhD yake, huwa anapewa au anafanya mahafali. Sasa je, kuna uhitimu katika hali ya wanafunzi wa Yesu? Lakini kitu kingine cha tano, je, kuna uhusiano gani wa kumtumikia Mungu na hatua ya wanafunzi wako? Kuna uhusiano gani wa kumtumikia Mungu na uhusiano wa wanafunzi wako? Kuna uhusiano gani kati ya kutumika na hali ya wanafunzi wako? Hayo ni mambo muhimu ya kuweza kuyafahamu. Mara nyingi sana mtu anapotumika anahisi ameshamaliza, anahisi kwamba tayari amehitimu. Kwa hiyo haoni kwamba kuna umuhimu wa kujifunza tena. Utaona mtu kwa sababu anahubiri, kwa sababu anafundisha, utamwona yeye hawezi kujifunza tena. Anasema unajua haya mambo ya kujifunza, wajifunza watu ambao wao hawajafikia huko nilikofikia mimi. Mimi ni mwalimu wa wengine. Unaona? Sasa lazima kujua hayo kwamba kuna uhusiano gani kati ya kumtumikia Mungu na hatua ya wanafunzi wako. Jambo la mwisho, je, kuna uhusiano gani kati ya kuwa mwanafunzi na utakatifu au ukamilifu? Kuna uhusiano gani kati ya kuwa mwanafunzi na utakatifu au utimilifu? Je, kuna uhusiano wowote kwamba mimi kwa sababu ni mwanafunzi mambo mengine bwana sihitaji. Mimi kwa sababu ni mtakatifu mambo mengine bwana mimi sihitaji. Sihitaji kujifunza, mimi tayari nimeshakamilika, niko sahihi, niko vizuri kabisa, mambo yote ninajua. Lakini je, hayo ni mambo ya kuweza kuiangalia. Lakini hebu leo tuangalie kipengele kimoja. Tuangalie kipengele. Nimejibu kupa hayo iwe kama hints kwako, kwa sababu tutaendelea na hili somo kwa muda kadhaa. Leo hebu tuanze na hiki kipengele cha kwanza. Je, mwanafunzi wa Yesu ni wa namna gani? Mwanafunzi wa Yesu ni wa namna gani? Lakini kumbuka ujumbe wetu ambao unabeba somo letu ni gharama ya wanafunzi. Je, mwanafunzi wa Yesu ni wa namna gani? Kwanza ni vizuri kuweza kujua maana halisi ya mwanafunzi. Maana halisi ya mwanafunzi. Maana halisi ya mwanafunzi ni mtu anayejifunza chini ya mwalimu. Ndiyo maana ya mwanafunzi. Maana halisi ya mwanafunzi ni mtu anayejifunza chini ya mwalimu. Maana yake kwamba ili uweze kuwa mwanafunzi lazima ujifunze chini ya mwalimu. Lazima ujifunze chini ya mwalimu. Na katika kujifunza chini ya mwalimu, palipo na mwanafunzi kuna mwalimu. Kila mahala alipo mwanafunzi basi yupo mwalimu. Yupo mwalimu. Ukiona hakuna wanafunzi basi ujue hakuna walimu au hakuna mwalimu. Lakini unapoona kuna wanafunzi, maana yake mwalimu anahitajika. Sasa mwanafunzi lazima awe na shauku ya kujifunza. Mwanafunzi lazima awe na kiu ya kujifunza. Na ndio maana utaona Yesu Kristo alipokuwa na wanafunzi wake, na wanafunzi walikuwa na shauku sana ya kujifunza. Siku moja Yesu akiwa na wanafunzi wake wamekaa mahali, mwanafunzi mmoja akamwendea Yesu akamwambia, Mwalimu, tufundishe sisi kusali kama vile Yohana alivyowafundisha wanafunzi wake kusali. Huyo ni mwanafunzi, sio wazo la mwalimu, ni wazo la mwanafunzi kwamba tufundishe kusali.
Kwa sababu tumeshawahi kuona kuna mwalimu mmoja anaitwa Yohana, yeye alikuwa anawafundisha wanafunzi wake kusali. Walikuwa hawaendi tu hivi, lakini anawafundisha kusali. Kwa nini anawafundisha kusali? Kwa sababu yamkini kule walikotoka walifundishwa kusali, lakini sasa tumekuja kwako, tunatamani kujua tusalije, tuombeje. Unaona, wanafunzi wanamfuata Yesu, wanamwambia tufundishe sisi kusali, na ndipo mwalimu akawafundisha namna ya kusali. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo kumbe palipo na mwanafunzi kuna mwalimu au kuna mkufunzi au kuna kiongozi ambaye huyu mwanafunzi anajifunza kufanya kama mwalimu wake anavyofanya. Na huwa na uhakika mpaka huyu mwanafunzi amemfuata Yesu kumwambia. Alikuwa anamuona Yesu mara nyingi sana anajitenga nao, anaenda mahala pasipo na watu, anaomba. Wakajaribu kuwaza kwa nini anajitenga? Tungetamani kuomba kama anavyoomba yeye. Tungetamani kujua jinsi ya kuomba kwa sababu hata yeye pia anaomba. Kwa hiyo kumbe palipo na mwanafunzi basi kuna mwalimu, kuna mkufunzi, kuna kiongozi ambaye huyo mwanafunzi anajifunza kufanya kama mwalimu wake afanyavyo. Huyo ni mwanafunzi. Kwa hiyo kumbe, kwa lugha nyepesi au lugha rahisi ni kwamba mwanafunzi yeyote huwa hafanyi nje ya kile anachomuona mkufunzi wake, mwalimu wake au kiongozi wake anafanya. Utamkuta anafanya vile alivyomuona bosi wake anafanya, vile alivyomuona mkufunzi wake anafanya. Na ndio maana utaona maandiko yanasema alivyo mwana ndivyo alivyo baba. Bwana Yesu asifiwe. Kwa maana ya kwamba chochote mtoto anachofanya ni kopi ya baba yake au kopi ya mama yake. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Sasa basi, ni vizuri kama iko hivyo, ni vizuri kufanya au kuwa makini. Ni vizuri hapa kuwa makini kwamba mwanafunzi anajifunza kufanya kama mwalimu wake. Kwa hiyo inahitaji umakini hapo. Sasa huu umakini unaozungumzwa hapa, maana yake sasa tunaanza kuingia kwenye gharama za kuwa mwanafunzi, kwa sababu kwanza lazima uwe makini. Sasa kuwa makini maana yake ni kuwa mtu ambaye uko smart. Maana yake hakuna mchezo hapo sasa. Ina maana kama kuna vitu ulikuwa unafanya inabidi uache, alafu uanze kuwa makini kumsikiliza kila anachofanya mwalimu, kwa sababu ili uweze kufaulu mtihani sio tu kuelewa au kumsikia mwalimu, lakini kufanya kile mwalimu alichosema ndicho ambacho kitakufanya uweze kufaulu mtihani. Sasa haimsaidii sana mwanafunzi kujua mwalimu anataka nini na hafanyi vitu ambavyo mwalimu ameagiza kufanya. Kuna kile ambacho mwanafunzi yeye anasema okay, najua mwalimu anachofanya, lakini hatendi mwalimu anachotenda. Ndiyo maana utaona Mtume Paulo anasema hivi, msio wasikiaji wa neno tu, msio wasikiaji wa neno tu, bali watendaji wa neno. Anasema mkiwa wasikiaji wa neno, umefananishwa au mtu huyo amefananishwa kama mtu aliyeenda kujiangalia uso wake kwenye kioo, alafu kisha akaondoka akajisahau jinsi alivyo. Bwana Yesu asifiwe. Maana yake unapojiangalia tu halafu usitende kile ambacho umejiangalia, maana yake haina maana yoyote. Kwa hiyo kumbe kuwa mwanafunzi sio jambo tu la moja kwa moja. Na ndio maana sasa kila Mkristo aliyeokoka sio mwanafunzi wa Yesu. Kwa nini sio mwanafunzi wa Yesu? Kwa sababu Haumwamini tu Yesu na ukawa mwanafunzi moja kwa moja. Ingekuwa hivyo basi hata kwenye mambo tu ya kawaida ya secular ingekuwa hivyo. Hauwezi kuwa mwanafunzi wa form 4 na huingii darasani na hujifunzi, alafu kasema wewe ni mwanafunzi. Hicho kitu hakipo. Unakuwa mwanafunzi kwa sababu unaenda shule na unaingia vipindi vya darasani, na inawezekana kuna vitu vyote ambavyo vinakuonyesha wewe kuwa mwanafunzi. Haitoshi tu kuvaa ukanunua kitambaa cha sare ya Jangwani, ukashona suruali au ukashona kaptula au ukashona sketi na shati lako, alafu ukasema mimi ni mwanafunzi wa Jangwani. Haitoshi tu hivyo. Haitoshi tu hivyo. Lakini lazima tuone unaingia darasani, lazima tuone unaandika, lazima tuone test zinapotolewa, je, unafanya? Na ndio maana ukiwa shule kuna vitu vinavyofuatwa na walimu kwamba huyu mtu ameingia darasani. Ndio maana kuna attendance. Kuna attendance ambayo ina mwalimu wa darasa anaita majina, Debora fulani so and so, jana na leo, unatamka hivyo. Bwana Yesu asifiwe. Na kama haujaja unaandikiwa absent, maana yake hayupo huyo mtu. Na ikitokea wiki nzima haujaonekana, mwalimu wa darasa lazima ampigie simu mzazi, lazima barua iandikwe uweze kujua mwanafunzi wetu ana shida gani. Hatujamuona Jumatatu, hatujamuona Jumatano, hatumuona Ijumaa, na tunataka tujue kuna shida gani. Na ukiwa hivyo maendeleo yako ya shule hayako vizuri, maana yake mzazi ataitwa, kuna kikao kitakaa, mwanafunzi wako ni mtoro, mwanao ni mtoro, haji shule. Na kwa nini haingii darasani? Kwa hiyo tunaomba huyu mwanafunzi hatufai, itafutwa shule nyingine. Unamkuta mama au baba anaanza kulia, walimu naomba mnisaidie, unajua mwanangu amenisumbua sana, hii ni shule ya 5, hii ni shule ya 6, kila nikimpeleka anakuwa na dhahama, naomba mnisaidie tu ingalau amalizie tu shule yake tu ingalau huu mzigo umenichosha. Kwa nini? Kwa sababu huyu mwanafunzi haingii darasani. Kwa hiyo uongozi wa shule unamkataa, unasema huyu sio mwanafunzi wangu. Sasa ukumbuke kwamba hiyo shule inatunza status yake, inatunza isije ikatoa zero nyingi, kwa sababu siku hizi shule ni biashara, maanake utaharibu biashara ya mtu. Kwa hiyo inabidi utolewe. Ndio maana unalazimika ukimpeleka mtoto shule wampime kwenye vigezo vyao na viwango vyao, wakiona havikizi hawampokei mwanao. Hata kama una fedha, una ada ya kumlipia mwaka mzima. Hata kama wewe unasema jamani, sikilizeni, mimi sitalipa kwa awamu kama wengine wanavyolipa. Nitalipa mara moja kabisa, kama ni milioni 3 hii hapa, naombeni mwanangu asome. Wanasema mwanao hana vigezo. Kwa hiyo hela haisaidii. Kwa Yesu nako kuko vile vile, maombi hayasaidii. Kuna vigezo vya kuwa mwanafunzi wa Yesu. Hata kama ungeomba maombi ya kulia ukalalama makamasi yakatoka, lakini kama hujaingia kwenye vigezo vinavyotakiwa, bado kuna upungufu mkubwa sana na kuna shida iko hapo ambayo inahitaji msaada kweli kweli. Hebu sema amen. Kwa hiyo mwanafunzi wa namna hii, wa namna hivi sasa, ambaye anajua mwalimu anachotaka lakini hafanyi vitu ambavyo mwalimu anategemea kufanya. Mwanafunzi wa namna hii japo anaelewa na anajua anachofundishwa, hata kukalili atafeli kwa sababu hakufanya yale ayajuayo, kwa sababu kipimo hakipo katika kusema. Yaani kusema tu nimeokoka, kipimo hakipo kwenye kusema. Kusema tu mimi ni mwanafunzi wa Yesu, kipimo hakipo kwenye kusema. Kipimo kipo katika kutenda. Je, unayatenda? Je, unayafanya? Bwana Yesu asifiwe. Sasa hapo ndiyo inatupelekea sasa kujifunza kujua gharama za uwanafunzi, kwa sababu wanafunzi si tu kusema.
Lakini kufanya yale yanayotakiwa. Sasa hapo ndipo gharama ilipo. Kusema huwa ni rahisi, lakini kupractice kile ulichosema, hapo ndipo imombo ingafu. Tunamhitaji Roho Mtakatifu atusaidie, na ndiyo maana yupo kwa ajili ya kutusaidia. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Hapo ndipo uzuri uliopo, kwamba kuna mahala ukifika mikono unaweka mfukoni, unasema Roho Mtakatifu nisaidie tu kwa kweli hili, kwa sababu kuna mambo kabisa unaweza kuwa kabisa kabisa umeokoka, unampenda Mungu, lakini kuna mahala ukicheki, let's say kwa mfano unamwona Shadrach, Meshach na Abednego, really kabisa wanampenda Mungu kabisa kabisa, na hata unaona kabisa tangu mwanzo, unaona wamechukuliwa kutokea kwao, wameletwa mpaka Babeli, na wamekaa Babeli pale, wanafundishwa miaka 3. Utaona wanapita kwenye misukosuko kadha wa kadha, na wanaonyesha kabisa really kweli wanampenda Mungu. Lakini tunaona sura ya tatu kuna jaribu linatokea, na mbaya zaidi jaribu hili sio linamfesi mtu mmoja, ni jaribu ambalo linafesi taifa zima. Unajua, kama kuna wakati mwingine majaribu kama linakufesi wewe moja kwa moja, unaweza kusema umenionea na nini na nini na nini na nini, na unaweza usipate mahala pa kuhepa. Lakini kama linahusu taifa zima, unasema hapa hawanipati, hapa lazima nipite mgongoni kwa mtu, hapa nitapita mgongoni kwa mtu. Lakini hiyo haisaidii. Haisaidii kwa sababu gani? Kwa sababu swala sio kupita kwenye jaribu, lakini umepitaje? Vile vigezo vya kupita vipo. Na ndio maana leo hii utaona kwa mfano, kwa nini leo hii ziko shule au wako wanafunzi au wako baadhi ya watu wana uwezo wa kuiba pepa ya NECTA. Wanaiba pepa la NECTA ili afaulu aende form 1 au aende form 6. Lakini lengo sio kwenda form 6. Lengo sio kwenda chuo. Baada ya chuo, yale uliojifunza unaweza kuyapply kwenye maisha. Ndiyo maana leo hii utakuta katika bara letu la Afrika watu wengi wanamaliza shule na ametumikiwa cheti kizuri tu, lakini hawezi kukifanyia kazi yoyote. Ukimwambia hebu fanya hiki, na hali kadhalika amesoma kabisa kwenye hiyo area au kwenye hilo eneo, lakini hawezi kuperform. Kwa nini? Kwa sababu amekopi na kupaste, sio real. Hali kadhalika kwenye maisha ya kiroho iko vile vile. Kitakachojalisha wewe ni mwanafunzi wa Yesu ni pale changamoto itakapotokea. Je, utafaulu? Je, utashinda? Je, utaendelea kubaki na Yesu? Kwa shida sio kuonekana watu ese huyu ese huyu, lakini pale unapofika changamoto hii hapa unafanya nini? Na ndio maana Mungu analenga zaidi kutenda kuliko kusikia. Lazima unapo practice ule uhalisia wa yale unayoyafanya, maana yake unatengeneza basement ya maisha yako, kwamba unapokutana na kitu kigumu tayari una experience. Unamwona Daudi anamwambia mfalme Sauli, anamwambiaje? Anamwambia Mfilisti huyu asiyetahiriwa nitamfanya kama mmojawapo wa wale niliofanya. Ina maana alikuwa na series ya mazoezi ya kivitendo hata kabla hajakutana na binadamu ambaye anaweza kuwa adui wa taifa. Na ndio maana alikuwa na courage ndani yake kwamba na huyu naweza kumfanya kama wale, hata kama angekuwa hana kitu alichofanya kule nyuma angeshindwa. Na ndio maana tofauti ya Daudi na Yoabu ilikuwa hapo. Yoabu alikuwa kaka wa Daudi na alikuwa ni mwanajeshi, lakini mwanajeshi ambaye hana mazoezi ya mikono. Ana mazoezi ya kukaa darasani akasoma Soma mbinu za kivita, namna ya kupanga jeshi, lakini hajawahi kutoka akakutana na jeshi lenyewe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo lazima tufike mahala ambacho Kristo anataka ule uhalisia wa maisha yetu. Na ndio maana kuna vitu vingine huwa anaviongea kwenye Biblia ni ngumu kumwelewa, ni ngumu kuvielewa kwa sababu hatujajengewa uwezo kwenye fahamu zetu jinsi ambavyo Mungu anataka. Ndio maana kuna mifano mingine unaikuta kwenye Biblia anaiongea. Kwa mfano, anasema hivi, yeye atakaye kunifuata mimi na hamchukii baba yake, mama yake, mkewe, watoto wake, ndugu wa kike na wa kiume na nafsi yake, huyo hanifai kuwa mwanafunzi wangu. Swali la kwanza unashangaa, unasema huyu naye vipi? Yaani nimchukie mama, kwani ninakosa na mama? Yaani nimchukie baba, kwani nina ugomvi na mama? Yaani nimchukie watoto wangu, na wakati amesema kwamba asiyewatunza wa kwao ni muuaji. Hapa kuna shida hapa. Unamkuta mtu anahepa, lakini umejua, umekaa ukajiuliza nini anacholenga? Analenga unachowaza wewe, analenga unachofikiri wewe, lakini ni kwa sababu hatuna ufahamu juu ya neno ambalo Mungu amelisema. Kwa hiyo inakuwa changamoto katika maisha yetu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Sasa hebu tuangalie gharama za wanafunzi au gharama ya wanafunzi. Ninaomba ufungue Luka sura ya 14. Fungua Luka sura ya 14 kuanzia ule mstari wa 25 hadi ule mstari wa 35. Kitabu cha Luka ile sura ya 14 mstari wa 25 hadi mstari wa 35. Anasema, makutano mengi walipokuwa wakifuatana naye, aligeuka akawaambia. Makutano mengi walipokuwa wakifuatana naye, aligeuka akawaambia. Akaona isiwe shida, hawa wengi wananifuata, hebu acha niwaambie mapema. Mstari wa 26, kama mtu akija kwangu naye hamchukii baba yake na mama yake na mke wake na wanawe na ndugu zake waume na wake, naam na hata nafsi yake mwenyewe, hawezi kuwa mwanafunzi wangu. Mtu yeyote asiyeuchukua msalaba wake na kuja nyuma yangu hawezi kuwa mwanafunzi wangu. Maana ni nani katika nyinyi kama akitaka kujenga mnara asiyeketi kwanza na kuhesabu gharama kwamba anavyo vya kumaliza, asije akashindwa kuimaliza baada ya kupiga msingi? Watu wote waona wakaanza kumdhihaki wakisema, mtu huyu alianza kujenga akawa hana nguvu za kumaliza. Au kuna mfalme gani akitaka kwenda kupigana na mfalme mwingine asiyeketi kwanza na kufanya shauri kwamba yeye pamoja na watu 10,000 ataweza kukutana na yule aliyekuwa juu yake na watu 20,000? Na kama akiona hawezi, hutuma ujumbe katika sharti za amani, mtu yule angali mbali. Basi kadhalika kila mmoja wenu asiyeacha vyote alivyo navyo hawezi kuwa mwanafunzi wangu. Chumvi ni kitu chema, lakini chumvi ikiwa imeharibika, itiwe nini ikolee? Haifai nchi wala jaa, watu huitupa nje. Mwenye masikio na kusikia na asikie. Maneno mazito sana. Kuna vitu kama vitatu hapo kwenye haya maneno aliyoyasema Yesu. Lakini haya maneno anayasema Yesu, ameona mkutano, Wa watu wengi sana wanamfuata. Na ukumbuke kati ya ule mkutano wa watu wengi kuna kundi au kuna baadhi ya watu walikuwa wanamfuata Yesu kwa sababu ya mikate aliyowapa. Wengine walikuwa wanamfuata Yesu kwa sababu ya miujiza aliyoifanya. Na ndio iko hivyo hata kwenye makanisa leo, sio wote waliokuja kanisani wamemaanisha au wako tayari kuwa members wa hilo kanisa. Na hii ndiyo maana ikitokea changamoto, wana uwezo wa kulitelekeza kanisa wakatafuta sehemu nyingine. Wana uwezo wa kuacha wakaondoka wakaenda sehemu nyingine. Na ndiyo maana leo hii utaona Ukristo wa leo hii kusema na watu wengi kweli kweli. Kwa wale ambao wana pressure na watu wengi, unajua kuna watu ambao halali usiku na mchana nawaza kuwa na watu wengi, kuwa na watu wengi, nijaze watu, nijaze watu, niwe na watu milioni 10, niwe na watu wengi. Wa nini? Lazima kwanza uwe na purpose. Kwa nini unahitaji watu? Jambo la kwanza unapomtumikia Mungu ni kuwa na pressure au ni kuwa na shauku, ni kuwa na hamu ya kutimiza safari yako ya wito ambao Mungu ameweka. Sio kuwa na watu. Unaweza kuwa na watu na ukawa hujatimiza kusudi. Mbinguni hatupewi taji kwa sababu tuliongoza watu wangapi. Ingawa maandiko yanasema watang'aa kama nyota wale waongozao wengi kutenda haki. Sasa huwezi kuongoza wengi kutenda haki kama huna purpose, kama hujui kusudi lako, nini kimekuleta duniani na nini ambacho unatakiwa kufanya. Sasa Yesu anafuatwa na watu wengi, ni jambo zuri, lakini anawachallenge, anawachallenge, anawaambia sikilizeni. Kwa maana nyingine anasema msianze kunikusanyikia hapa makundi makundi, alafu mwisho wa siku mtaniacha. Akamwambia sikilizeni, ili uweze kuwa mwanafunzi au yule anayetaka kunifuata, kuna mambo ya msingi ambayo lazima yaambatane na yeye. Anasema kwanza lazima aache, na kama hamchukii. Sasa hamaanishi kwamba Yesu baada ya kuokoka uanze mgogoro na wazazi wako, uanze mgogoro na mkeo na mumeo na watoto wako na usiwapende. Hanamaanisha hiyo, hamaanishi hiyo. Lakini kuna kitu cha seriousness ambacho anakiweka pale ndani. Na ndiyo maana anasema lazima uhesabu gharama. Mjenzi wowote hata kujenga mnara lazima akae chini ahesabu gharama, apige mahesabu. Asianze tu. Maana yake kumfuata Yesu. Kumfuata Yesu sio swala kukurupuka tu. Ni swala kwanza lazima upige gharama. Ni kweli nimeamua kumfuata Yesu, lakini unajua gharama zake. Simfuate tu afu baadaye ukaacha wokovu. Na hii ndio maana utaona kuna wimbi kubwa la watu ambao wameacha wokovu. Na ni aibu sana. Hivi unajisikiaje kwenye familia yenu umeokoka na walikusema vibaya mno, unajua wewe unaharibu ukoo wetu, hakuna mtu aliyeokoka, umeenda dini nyingine wewe, unaona wewe umeenda kule umeanza sijui nini mambo. Kwa hiyo ukatoka pale kwa mbwembwe zisizo za kawaida, ukatikisa mtaa mzima, familia nzima, alafu ghafla wanakukuta unagonga moja moto moja baridi. Unapita mtaani, wanasema wewe vipi? Hivi unajua ni aibu. Na ndio maana wokovu umetukanishwa leo kwa sababu hii, kwamba ni kitu ambacho hakiwezekani. Yako wapi? Mnamkumbuka fulani, namna ambavyo alianza kwa spidi kubwa, na tukasema wow, wangekuwepo wengi kama huyu. I say, Injili ingekuwa si ya mchezo, baada ya muda mchache unamkuta amepotea. Ni kwa sababu hatujajua kwamba kuna gharama ya kumfuata Yesu. Kuna gharama ya kuwa mwanafunzi wa Yesu. Kuna gharama ya kuwa mfuasi wa Yesu. Miaka ya nyuma ilikuwa watu wanaambiwa kwa Yesu tambalale, kwa Yesu hakuna milima, mpaka watu wakatunga na mapambio kabisa yanaimbwa na watu kabisa wanachangamka kabisa kanisani, piga kabisa makofi mpaka jasho natoka, kwa Yesu hakuna milima, kwa Yesu ni tambalale. Tambalale. Kaulizwa wakina Petro, waulizwa wakina Stefano. Stefano anatetea taji la wokovu mpaka anapigwa mawe, na mwanaume bado humkuti, anakata roho, anasema walaaniwe, anasema Baba, nakuomba wasamehe, maana hawajui walitenda. Unaweza kusema hivi? Utakapoanza kulani kwanza huko huwezi kuwalani tukisikia, lakini unasema yani kabisa fulani alani alivyonitenda, yani haiwezekani kabisa. Sikiliza, kama umetendwa kwa ajili ya Kristo, maandiko sema ni furaha tupu mjapoanguka katika majaribu kwa ajili ya Kristo. Hesabuni kwamba ni furaha tupu, hesabuni kwamba ni jambo jema. Maana yake unapofanya hivyo, maana yake iko thawabu mbele za Bwana. Na ndiyo maana Mtume Petro anasema ya kwamba mjapoingia katika majaribu, maana yake ukajaribiwa kwa sababu ya haki ni jambo jema, lakini msijaribiwa kwa sababu ya uovu. Na ndiyo maana wokovu ni kila siku, sio ukawa na wokovu wa mwaka jana unasema huu wokovu utanisukuma 2023. 2023 kuna mziki wake mwingine. Kwa lazima ujikarabati. Jamani, hata gari zinafanywa service baada ya mwendo fulani, labda kilomita 3,000 au kilomita 5,000, huwa wanasema nenda gereji umwage oil. Huwezi kwenda tu kwa sababu gari ni mpya na umetembea kilomita zaidi ya 10,000 na hufanyi, utakuja kujikuta injini imelika yote. Maana yake ni nini? Na ndio maana Roho Mtakatifu yuko kwa ajili ya kutuweka upya kila itwapo leo. Anatutengeneza ili tuwe fresh, kwamba kuna vitu viko mbele, kuna mambo yako mbele ambayo lazima tupande ule mlima. Kwa lazima kutengeneze kwa namna ambavyo unaweza kupanda ule mlima, otherwise utashindwa. Na ndio maana ukimweka Roho Mtakatifu pembeni, huwezi kupiga hatua kuelekea mbele. Makosa yapo, lakini baada ya kukosea unaye msaidizi atakusaidia, akukumbusha mahala ni wapo ulipoanguka kwa tubu. Kama hayupo au haumhitaji, maana yake utashindwa. Kwa sababu adui siku zote, maandiko sema shetani kama simba angurumaye akimtafuta mtu wa meze. Ni simba anayenguruma, kazi yake kwenye mawindo, anatafuta mtu ameze. Kwa hiyo ukikaa vibaya na hususan wewe uliyemjua Kristo, kwake inakuwa ni raha zaidi, kwa sababu anapunguza namba. Hebu sema kwa jina la Yesu, sema kwa jina la Yesu, kwangu mimi kuishi ni Kristo. Kwa jina la Yesu sema, kwangu mimi kuishi ni Kristo. Uhai nilio nao sio wangu mwenyewe, bali ninao ndani ya Yesu Kristo. Ndani yake ninaishi, ndani yake ninakwenda, ndani yake nina uhai wangu. Hebu sema amen. Sasa hebu tuangalie hivi vitu vitatu ambavyo tumevisoma hapa. Tuangalie hivi vitu vitatu ambavyo tumevisoma hapa kwenye kitabu cha Luka ile sura ya 14 mstari wa 25 hadi mstari wa 35. Jambo la kwanza ambalo tumeliona hapo au linaonekana hapo ni kwenye ule mstari wa 26. Luka sura ya 14 mstari wa 26. Anasema hivi: kama mtu akija kwangu naye hamchukii baba yake na mama yake na mke wake na wanawe na ndugu zake waume na wake, na hata nafsi yake mwenyewe, hawezi kuwa mwanafunzi wangu. Pointi hapa ni kuwa mwanafunzi. Na ndio maana mwanzoni nikakwambia kwamba Sio kila aliyemwamini Yesu na sio kila Mkristo aliyeokoka ni mwanafunzi wa Yesu moja kwa moja. Unaweza ukawa umeokoka, unaweza kuwa unamwamini Yesu, lakini sio mwanafunzi wa Yesu. Na ndio maana nimekuonyesha mwanafunzi ni yule ambaye anajifunza chini ya mwalimu wake, na mwanafunzi ni yule anayetenda kama mwalimu wake, au ambaye yuko tayari kutenda kama mwalimu wake anavyotenda. Sasa sisi mwalimu wetu ni Yesu. Ili tuwe wanafunzi wake, hatuna budi kutenda kama anavyotaka. Cha kwanza anawaambia wale makutano ambao anataka wawe wanafunzi wake, wahame kwenye kuwa mkutano na kuwa wafuasi wake, lakini waende kwenye levo ya kuwa mwanafunzi. Anasema kwamba kama mtu akija kwangu naye hamchukii baba yake. Maana yake nini? Anasema kuna gharama ya kuwa mwanafunzi wa Yesu. Anasisitiza kwa habari ya gharama kwamba hauwi tu mwanafunzi hivi hivi, iko gharama, na kama hauko tayari kuilipa hauwezi kuwa mwanafunzi wake. Kuwa mwanafunzi sio kufunga na kuomba. Kuwa mwanafunzi sio kutoa zaka. Kuwa mwanafunzi sio kutoa sadaka. Kuwa mwanafunzi ni kuyatenda yale ambayo mwalimu anayatenda. Sasa hapa Yesu anaongea kwa habari ya gharama, na amezitaja hizo gharama: kuacha baba, kuacha mama, kuacha mke na kuacha. Hapa hamaanishi kwamba umchukie baba yako au umchukie mama yako au uchukie ndugu zako, lakini Yesu anaongelea hapa kwamba umfanye kuwa wa kwanza. Sasa hapo naomba unisikilize kwa makini sana. Kwenye kitabu cha Warumi sura ile ya 10, Warumi ile sura ya 10, hebu naomba tufungue hicho kitabu. Warumi ile sura ya 10. Mstari wa 9 na ule mstari wa 10. Nataka nikuonyeshe jambo moja hapo. Warumi sura ya 10 mstari wa 9 na mstari wa 10 anasema hivi: kwa sababu ukimkiri Yesu kwa kinywa chako ya kuwa ni Bwana. Hebu sema Bwana. Unaona hilo neno Bwana? Unaposema tu Bwana, maana yake master, maana yake uko juu, maana yake ni bosi, maana yake huwezi kwenda kabla Bwana hajasema uende. Ndio maana mtu yeyote aliye chini ya mamlaka anapotaka kufanya jambo lolote nje ya ile mamlaka, lazima amfuate mwenye mamlaka, amuombe ruhusa, naweza kufanya hivi? Unapofanya au unapoenda bila kutoa taarifa, we ni mtovu wa nidhamu. Maana nyingine au kwa lugha nyingine kwamba wewe huhitaji kubabaishwa na mtu. Maana yake wewe uko juu yake yeye ambaye uko chini yake. Maana yake umedharau kofia ya yule mtu na ukaamua kufanya unavyojisikia. Na kigezo utamkuta mtu anasema, mimi nina Roho Mtakatifu. Kuwa na Roho Mtakatifu hakumaanishi uvunje utaratibu uliopo.
Hakumaanishi hivyo. Kuwa umeokoka hakumaanishi kwamba uvunje utaratibu uliopo. Danieli pamoja na wenzake walimfuata mkuu wa matoashi, hawakujiamulia tu wenyewe, walimfuata wakamwambia, tunaomba sisi utupe mtama tu na maji. Na yule mkuu wa matoashi akamwambia, sikilizeni, mtanihatarisha cheo changu, lakini pia na kichwa changu, kwa sababu kuna posho imeletwa hapa, mle mnenepe, muonekane na sura nzuri. Leo hii mkitokea nyinyi mnakula tu mtama na maji, mtama miaka 3 na nusu, mnatokea kwa mzee, halafu mmekondeana kondeana, hamuoni kama mimi shida itaniingia? Lakini walienda wakaomba kwa Biblia inasema akapata kibali. Sikiliza, kama jambo ulilonalo ni la Mungu, utakapoomba utapata kibali. Usiogope. Au unajua nikienda nikimwambia hivi, unajua hata nikubalia, acha mimi hepe tu, afu nitakuja kusawazisha. Sikiliza. Sikiliza. Unajifungia baraka zako. Bwana Yesu asifiwe. Kuna wakati mwingine inakugharimu kuwa mjinga kwenye macho ya watu, lakini sio mjinga kwenye macho ya Mungu. Ni kweli wako watawala au wako mabwana ambao wanaweza kutake advantage ya vile ulivyo, ukimya wako, akikwambia hiki unafanya, kwa akakuona wewe ni poa, lakini kumbe hajajua kwamba wewe kuna safari ndefu unakwenda, lakini inakupasa uwe mvumilivu hata kama unaonewa. Mungu siku zote huwa analipa kuonewa kwako. Mungu analipa. Usijaribu kujichukulia haki mkononi, lakini wewe subiri katika mikono ya Bwana ili uwe na uhakika. Uwe na uhakika Mungu yupo na ndiye anayekuongoza. Na nikwambie hivi, hata kama unamtawala dhalimu anakuonea kiasi gani, wewe endelea kuwa chini ya hiyo mamlaka, lakini kuna saa na kuna wakati ambao utatokea, Mungu atakulipa yote. Maandiko yanasema chochote atendacho mtu atavuna. Sio kuvuna tu mabaya, hata mazuri nao. Lakini watu wengi tunawafundisha tutavuna mabaya. Ndio kuna mtu anaweza kusema unajua hayo unayofanya ile leo utayavuna. Lakini yeye hajui alichokifanya, naye kwa matendo naye atavuna. Yeye anaona tu mabaya uliyofanya wewe. Anaona tu ulichomtendea, lakini yeye haoni ambacho amekutendea wewe. Kwa hiyo haoni kwamba yeye anaweza kuvuna. Anaishi kwa sababu yeye yuko juu ya mamlaka, hawezi kuvuna. Mwangalie Nebukadneza. Nebukadneza alikuwa mfalme ambaye anatawala dunia yote, na alikuwa amepewa uwezo mkononi mwake, na alikuwa tayari kufanya lolote atakalo, lakini amesahau kwamba ingawa yeye yuko topu na yuko topu zaidi yake. Maandiko yanasema alikimbizwa porini, ngozi yake ikaanza kutoka manyoya na kucha zikatoka. Akakaa miaka 7 porini anakula majani kama ng'ombe. Alikuwa amesahau kwamba yuko mwenye mamlaka zaidi ya yeye. Tunapotenda vitu, hata kama Mungu amekujalia amekupa mamlaka, usisahau kwamba yuko mwenye mamlaka zaidi yako, na anaona na anaandika. Ana uwezo wa kukuguse leo, ana uwezo wa kukuachilia leo. Unaweza kujisifu kwa maneno yoyote unayojisifu. Unaweza kusema ukawadanganya watu wasiojua, lakini yeye anakusubiri, kuna time yake atakubana, na utajikuta umehama pale ulipo, umekuwa chini zaidi ya wale ambao ulikuwa unafikiri wao hawafai. Kwa nini? Mungu anafundisha, na huwa Mungu akiamua kukufundisha utaipata fresh. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo anasema kwamba kumfanya kuwa Bwana, maana yake unapookoka moja kwa moja umeingia kwenye mamlaka, unaye Bwana. Maana yake chochote kabla hujafanya, iwe cha familia yako, iwe cha wazazi wako, iwe cha mke wako, iwe cha ndugu zako wa kike na wa kiume, lakini pia iwe cha kwako mwenyewe. Cha kwanza ni Kristo. Sasa hapo gharama ipo. Kwa maana nyingine, kumfuata Yesu maana yake umetangaza uko tayari kufa kwa ajili ya Kristo. Na sijui umejipanga kiasi gani kufa kwa ajili ya Kristo. Na sijajua kama huo unawaza kila anayekufa tu ni kwa sababu amekosea. Kuna wengine wanakufa au wanateseka kwa sababu wanampenda Kristo. Wako wengi. Kuna wengi unamkuta mtu anafeli mtihani kwa sababu tu ameutunza wokovu wake, ni kwa sababu anampenda Kristo. Unaweza kumcheka, na mzazi anaweza akampiga mtoto kama mtoto vizuri, kwa nini umefeli? Inawezekana shuleni anasumbuliwa na walimu, na walimu wanamfelisha kwa sababu kuna mambo fulani fulani huyu mwalimu anayataka. Kuna watu hawana kazi, wamesoma, lakini ipo kazi mahali hapati, lakini kwa sababu anautunza wokovu wake, anampenda Kristo, anaamua kuachana na kazi. Kwa hiyo anapitia hali ngumu ya maisha, lakini kwa ajili ya Kristo. Sio kila anayepitia magumu amelogwa. Sio kila anayepitia changamoto za maisha ameshindwa kufanya kazi kwa bidii. Na ndio maana ukimwona mtu hajavaa viatu, simcheke. Ziko sababu za kumfanya mpaka awe pale, ambazo wewe huzijui wala mimi sizijui, lakini yeye na Mungu wake anazijua. Lakini pia unaweza kutishwa au ukahuzunishwa au ukavutiwa na maisha ya watu duniani. Unasema fulani, unajua tulisoma naye, unajua fulani kabisa, jamani, fulani kabisa, yani alianza chini kabisa, ajabu ajabu, leo hiyo alivyoinuka, unapojiangalia unajiona kwa kweli hapana, hivi jamani, nimeloga. Unaingia kwenye huzuni ya ajabu, lakini hujajua mpaka yeye amefika pale, amefanya mangapi, hakuwezi kukuambia. Na hiyo inamfanya mtu anaacha wokovu, anakata tamaa, mimi siendi kanisani tena, mimi siombi tena, kwa sababu sioni chochote ambacho Yesu anafanya kwenye maisha yangu. Una uhakika kwamba hakuna ambacho Yesu anafanya kwenye maisha yako? Kila kitu kina gharama zake. Na kuna mtu anaamua kuvua vazi la wokovu, analiweka pembeni, anasema hapana, acha tupambane kwanza, alafu baadaye nitalivaa. Una uhakika utakapolitundika pale utalikuta? Kwa sababu unaweza kulivua ukalitundika pale, shetani akalipitia naye akalivaa. Halafu unarudi unatafuta vazi halipo, halafu muda umeshafika. Maana yake ni nini? Maana yake unaweza usipate ile neema. Wokovu huo ni neema. Unaweza usipate ile neema ambayo umeiweka pembeni, ukasema acha kwanza, acha kwanza na mimi niwe mtu wa aina fulani hapa duniani, kwa sababu elimu ninayo, kwa sababu naweza kufanya kazi, acha kwanza niache wokovu pembeni. Una uhakika baada ya kuwa umeshavipata uliovipata, utaikuta ile neema? Neema inatolewa bure, lakini ina gharama. Ukitaka kujua, waulize watu ambao walikuwa na wokovu wakaacha wokovu. Shughuli yake inapokuwa pevu pindi wanapotaka kurudi kwenye wokovu, ni kitu kigumu sana. Ndio maana maandiko yanasema ya kwamba yule aliyekionja kipawa cha Roho Mtakatifu na akarejea nyuma, kumrejesha ni ngumu. Kwa nini? Kwa sababu alichezea neema, na alipoiacha neema kuna kitu kimeingilia kati. Ukumbuke shetani ni mshtaki wa ndugu. Huwezi kujua ni mashtaka gani yameenda kwa shetani, na mpaka uiondoe na uwe na ufahamu huo. Sasa kama huna ufahamu, neema haikuwezi. Na ndio maana kuna watu wanang'ang'ania kurudi kwenye wokovu, ingawa yuko kanisani kwa watu waliookoka, lakini hana furaha, hana upenyo, hana chochote, yupo yupo tu kama gumegume. Kwa nini? Aliacha neema. Lakini kwa nini aliacha neema? Ni kwa sababu amestruggle kwa muda mrefu, lakini amevutiwa na wenzake ambao aidha alisoma nao, alicheza nao, alikuwa nao, alikuwa wote nao kanisani, wamefanikiwa. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo unaona Yesu hapa anachojaribu kuelezea ni kwamba anasema kwamba Ukishamfanya Yesu kuwa Bwana Mwokozi wa maisha yako, maana yake kabla ya wazazi wako, kabla ya watu wa nyumbani mwako, hata kabla ya nafsi yako, lazima kwanza yeye awe wa kwanza. Na ukimfanya Yesu kwa namna hiyo, hakuna excuse. Ndugu yangu, kuna watu wana excuse panapofika kwenye mambo ya Mungu. Mimi huwa mtu wa namna hiyo huwa namuoneaga huruma, kwa sababu huwezi kuwa na excuse kwa Yesu. Sijajua mimi nikoje, lakini pindi mimi panapotokea jambo kwa ajili ya Kristo niko rasmi. Hata kama na vitu vyangu nimeshavipangilia, nimeweka, naamua kuviacha, vitasubiri. Lakini kama Mungu ametaka hiki kwanza kifanyike. Na wakati mwingine sio kwamba nafanya kwa sababu najisikia vizuri. Sijisikii vizuri, lakini natamani kutimiza kwanza mapenzi ya Mungu, kwamba nafsi yangu kwanza itulie, lakini Mungu kwanza aende. Na unapofanya jambo hilo unajisikia raha ndani ya moyo wako, unajisikia amani ndani ya roho yako, na Mungu anafungua mlango. Kile ambacho ulihisi kama ungeweza kwa nguvu zako, kwa akili zako, ujanja wako, unashangaa huweki, lakini Mungu anafungua mlango ambao hujawahi kutazamia wala kufikiri, kwa sababu ulipa gharama. Hakuna kitu ambacho unakipata bure. Chochote unachopata kina gharama yake. Bwana Yesu asifiwe. Hebu angalia majadiliano au majibishano ambayo yalitokea mtu kutoa excuse ni kwa sababu tu hajajua maana halisi au hayuko tayari kuacha, hayuko tayari kulipa gharama. Hebu angalia Luka sura ya 9. Kitabu cha Luka ile sura ya 9. Luka sura ya 9 mstari wa 57 hadi mstari wa 62. Luka sura ya 9 mstari wa 57. Hawa walikuwa ni wafuasi wa Yesu hawa. Nao walipokuwa wakienda njiani, mtu mmoja alimwambia, nitakufuata kokote utakakokwenda. Mtu mmoja alimwambia, nitakufuata kokote utakakokwenda. Sasa sikiliza sasa, mstari wa 58. Yesu akamwambia, mbweha wana pango na ndege wa angani wana viota, lakini mwana wa Adamu hana pa kulaza kichwa chake. Maneno haya yanavunja moyo, si ndio? Kwa sababu huyu Bwana amesema, sikiliza, nitakufuata kokote utakako kwenda. Lazima kuna vitu vya kuangalia. Cha kwanza, alimuona Yesu, kwake yote yanawezekana, kwa sababu alimuona anatembea juu ya maji, alimuona ametuliza upepo, alimuona anawalisha watu 5,000. Akajua huyu mzee mzima nikimfuata kodi ya pango yani haisumbui hapo, yani mambo itakuwa mswano, acha nimfuate. Anamfuata lakini akiwa na matamanio ya mwilini. Na hiki ndicho ambacho watu wengi wako. Kuna watu wanamfuata Yesu kwa sababu ya matamanio ya mwilini. Anamfuata Yesu ambariki, anamfuata Yesu ampe gari, anamfuata Yesu ampe hiki, anamfuata Yesu ampe hiki. Akiona havipo, anambia sikiliza, mzee, wewe endelea kwanza, mimi hapa nimenunua shamba na naenda kulijaribu. Wewe si ulisema kokote nitakakokwenda utanifuata? Umeniambia mbweha wana mapango, ndege wa angani wana viota, ila wewe huna mahala pa kulaza kichwa. Sasa nimeshaanza kuingia mashaka kwamba inawezekana vitu vile ambavyo ulikuwa unafanya ni feki. Kwa hiyo kumbe huwezi kunitunza, kumbe huwezi kuniprotect. Kwa hiyo acha nijipiganie mimi mwenyewe. Na ndio maana utakuta watu wengi wanajipigania wenyewe. Sikiliza nikuambie, Mungu asipoulinda mji, wanaolinda wanakesha bure. Mungu asipoujenga mji, wanaojenga wanajitabisha. Tamani Unapojenga, ujenge na Mungu. Unaweza kustruggle. Una uwezo ukatembea kwenye struggleness na Mungu miaka 20, lakini ndani ya siku moja Mungu akashangaza dunia, kwa sababu kuna gharama lazima utailipa. Na wakati unalipa gharama utachekwa. Wakati unalipa gharama kuna watu watakubeza, kuna watu watakuona wewe yani umechanganyikiwa, yani wewe ndio wa mwisho kabisa. Watakwambia mbona wengine wenzako wa Kristo na wao waliookoka, watumishi wa Mungu wenzako na wao wanafanya A to Z, wewe uko wapi? Wewe ni mshamba wa wapi? Wanakuita majina yote, acha wakuite, lakini wewe fuata njia ambayo Mungu anataka uifuate. Njia yangu mimi sio njia yako wewe. Ulivyoitwa wewe sivyo nilivyoitwa mimi. Mimi nimeitwa kivyangu, wewe umeitwa kivyako. Fanya ulivyoitwa, fanya ulivyo, mimi niache. Au unajua tunakwambia kwa sababu tunakuona tu huruma, unaona huruma wewe ni Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Sasa ule mstari wa 59 akamwambia mwingine, nifuate. Akasema, Bwana, nipe ruhusa kwanza niende nikamzike baba yangu. Excuse. 60 akamwambia, waache wafu wazike wafu wao, bali wewe enenda ukautangaze ufalme wangu. Mtu mwingine pia akamwambia, Bwana, nitakufuata, lakini nipe ruhusa kwanza nikawaage watu wa nyumbani kwangu. Maana yake ameshikamana sana na watu wa nyumbani mwake. Maana yake watu wa nyumbani mwake wana umuhimu sana kuliko Yesu. Maana yake kile ambacho nakisema Mungu na kile ambacho kimesemwa na watu wa nyumbani mwake chenye nguvu sana ni kilichosemwa na watu wa nyumbani mwake. Ndio maana Yesu akasema, mnapotaka kuwa wafuasi wangu na hamwachukii hawa, hamwezi kuwa wanafunzi wangu. Hauwi tu mwanafunzi kwa sababu hiyo, lakini kuna vitu lazima ufanye. Maana yake lazima uwe tayari kusacrifice. Bwana Yesu asifiwe. Ule mstari wa 62, Yesu akamwambia, mtu aliyetia mkono wake kulima kisha akaangalia nyuma hafai kwa ufalme wa Mungu. Tumeona jambo la kwanza kwenye hayo tuliyoyasoma kwenye kitabu cha Luka sura ya 14. Tunaona jambo la kwanza, anasisitiza gharama, kwamba ili uweze kuwa mwanafunzi wa Yesu lazima ulipe gharama. Jambo la pili tunalipata kwenye mstari ule wa 27, Luka sura ya 14 mstari wa 27. Luka sura ya 14 mstari wa 27 anasema, mtu yeyote asiyechukua msalaba wake na kuja nyuma yangu hawezi kuwa mwanafunzi wangu. Mtu yeyote asiyechukua msalaba wake na kuja nyuma yangu hawezi kuwa mwanafunzi wangu. Anamaanisha kujitoa kwa hali zote. Hapo anamaanisha kujitoa kwa Bwana kwa hali zote. Mara nyingi hali zetu zinatuzuia kujitoa kwa Bwana. Hatuko tayari kujitoa kwa Bwana kwa sababu ya hali zetu. Hali zetu zinakuwa kikwazo kujiachilia kwa Bwana. Na ndio maana tunaweza kutoa excuse. Naomba kwanza nitakufuata, lakini naomba kwanza nifanye haya yanayoelekea, lakini nitakufuata. Ndio unakuta anasema yani kabisa Mungu kabisa akinibariki, yani Mungu akanibariki kweli, nitakutumikia Mungu wewe. Hamna kitu kama hicho. Hamna kitu kama. Hakuna condition kama hiyo. Ukifanya hivyo utafeli. Na wote waliosemaga hivyo hawakuweza. Ni wachache sana ambao wamekuwa waaminifu. Kuna namna Mungu akikubariki, kuna namna ya mapepo sijui yanatokeaga wapi, yanaanza kujaza ujinga akilini mwako, yanakwambia subiri, unajua hiki tukipata hiki ni kidogo, kuna kikubwa zaidi ya hiki, subiri kwanza. Ndio maana kuna watu wengi wameweka nadhiri, Mungu nipa mwaka ukinipa hela, ukanipa hela kabisa, Mungu nakushukuru. Yaani ukinipa hela Mungu kabisa, hela kabisa, nitakutolea wewe.
Ngoja niipate. Sijui matatizo yanatokea wapi. Utashangaa kuna listi ya matatizo hiyo. Alafu unaanza wewe mwenyewe unasema, Mungu unajua hii ni kidogo sana. Wewe unajua ni kubwa sana. Nitakutolea iliyo kubwa sana. Hebu acha kwanza hii. Wewe umevunja agano. Na ndio maana kuna watu wengi wana nadhiri nyingi ambazo hawajawahi kuzitekeleza mpaka leo. Anampiga Mungu dandana, anaisogeza mbele. Bwana Yesu asifiwe. Kwa tunaona kama huwezi kubeba msalaba wako, huwezi kuwa mwanafunzi wa Yesu. Maana yake kuwa tayari kwa ajili ya Yesu. Maana yake kuwa tayari kufa kwa ajili ya Yesu. Maana yake aliyebeba msalaba wake mwenyewe kila siku yuko tayari kufa kwa ajili ya Yesu. Kwa sababu kwanza msalaba ni kielelezo kwamba huyu ana Kristo. Maana yake uko tayari kufa, uko tayari kwa lolote litokee. Na ndio maana muona Stefano alikuwa tayari kufa kwa ajili ya Yesu. Alipigwa mawe, alikuwa tayari. Angalia mitume wa Yesu Kristo walikuwa tayari kufa kwa ajili ya Yesu. Angalia vifo ambavyo walikufa, wengine walisulubishwa miguu juu kichwa chini, wengine walitumbukizwa kwenye mapipa ya mafuta wakachemshwa, wengine walikatwa kwa misumeno, lakini hawakani, hawaachi Yesu. Walisema tuko tayari. Iliyosema wakina Petro, Yohana Petro akakamatwa, wakaonywa na makuhani, wakasema tumewaonya muache kabisa kufundisha. Akasema sikilizeni, hatuwezi kuacha kusema mambo tuliyoona kwa macho yetu wala tuliyosikia. Chagueni na mjue, mtajua nyinyi wenyewe, lakini sisi tuko tayari kuendelea. Na wakatoka wakaendelea kupiga gongo. Wewe unaweza ukiambiwa kwanza unasema hapa lazima nitumie hekima. Utaanza kutafuta hekima na vitabu vya hekima. Utamsoma Sulemani we, utamsoma Sulemani, utaanza kumsoma, acha nimsome Sulemani hapa nipate hekima hapa, ili kwamba nisije nikajikuta nimegondoka kichwa hapa kuishi na yani natamani kuishi, unajua bado kazi sijamaliza. Maliza kazi. Sasa kama hujamaliza kazi una hofu ya nini? Kwa sababu Daudi anasema sitakufa bali nitaishi nipate kuyasimulia matendo makuu ya Bwana. Una uhakika kama kazi hujamaliza hata kufa huwezi kufa. Hata kama angekuchemsha kwenye pipa la mafuta. Kuna mwanafunzi mmoja anaitwa Yohana, walimchemsha kwenye pipa la mafuta wakafunika. Kesho wanakuja wanafunua, wanasema, anaona jitu linaibuka, anasema shalom. Wanasema ise jitu wanamchukua wanampeleka kwenye kisiwa cha Patmo. Kuna barafu ya ajabu na kuna dubu kule. Wanasema akafia huko, wakampeleka kule, ndio akapata maono ya kitabu cha Ufunuo wa Yohana. Kwa sababu Yesu alimwambia kwamba kati ya ninyi wanafunzi mlioko hapa mbele yangu kuna mmoja hata kufa mpaka anione nikija katika utukufu. Alikuwa ni Yohana, alimuona Yesu akija kama mfalme. Maana yake wametenda wawezavyo, kwa sababu saa haijafika hawezi kufa. Nataka nikutamkie hata wewe saa yako kama haijafika, nasema hauwezi kuangamia, hauwezi kutoeshwa, kwa sababu saa yako haijaja bado, na makusudi ambayo Mungu amekusudia hajatimia bado. Nasema uwe na nguvu katika Bwana na ujitie moyo, maana yake hufi kwa uchawi wala kwa uganga. Watengeneze siku wewe, lakini wewe utaishi. Kwa nini? Kwa sababu kuna kusudi lazima ulitimize. Na Mungu huwalinda watu wake, hata kama ungefanyaje. Kama Mungu ana makusudi na wewe, hawezi. Lakini ili sasa ufikie pale lazima ujiachilie kwake. Ndio maana Paulo anasema kufa ni Kristo. Anasema kuishi ni Kristo, kufa ni faida. Anasema ikifikia kama nimekufa basi ni faida, lakini kama naishi ni Kristo. Maana yake siishi kwa ajili ya watoto. Achana wale wazazi wanasema unajua mimi naishi kwa ajili ya watoto wangu. Wewe unaishi kwa ajili ya watoto wako. Wakifa kabla yako na unakufa. Kwa sababu mtoto anaweza kufa kabla ya mzazi. Bwana Yesu asifiwe. Mimi siishi kwa ajili ya watoto wangu. Mimi naishi kwa ajili ya Bwana. Na wao pia hawaishi kwa ajili yangu, wanaishi kwa ajili ya Bwana. Maana kuishi kwao ni Kristo. Kuna mahala mzazi, mtoto hata kama amepitia kwenye hatua gani, huna uwezo wa kumsaidia, hata kama una fedha, hata kama una watu unawajua, kama Mungu asipokuwa pamoja na watoto wako wamepotea.
Ndio maana lazima tuwapeleke watoto wetu kwa Bwana. Lazima tuwaelekeze msingi ulio kamili wa mtumaini Bwana. Mtoto asimtumaini mzazi. Kuna watoto wanaotumainia wazazi wao. Sikiliza, wazazi iko siku watakufa, na hao watoto watabaki peke yao mtihani, wataishi maisha ya tabu, maisha magumu, watakuwa hawana tumaini, watakuwa katika hali ya hatari, kwa sababu wakiangalia dadi hayupo, mami hayupo, wale ambao walikuwa wanampeleka Mlimani City hawapo. Sasa maisha yake, sikiliza, hata kama hayupo kupeleka Mlimani City, yuko mfalme wa wafalme, yuko Bwana wa mabwana, yuko Mungu wa miungu yote, ana uwezo wa kukusaidia, na huyo ndiye tunayemtumaini. Tumaini letu haliko kwenye kazi. Tumaini letu haliko kwa wingi wa watu. Kuna wawili, kuna watatu. Tumaini langu liko kwa Bwana, sio kwa watu. Ukiliweka hapo, na nikwambie hivi, utakuwa huru kabisa. Hautakaa mtu unaumwa vidonda vya tumbo, mtu kila siku una pressure, yani ukisikia tu pa unaruka mpaka jasho linakutoka, yani unatiririka. Lakini mfanye Mungu kuwa tumaini lako. Maana yake bili, hata kama wangekutupa kwenye tanuru la moto, na nikwambie Nebukadneza ni kweli amekutupa, ni kweli hakuna aliyekutetea, lakini yuko mtetezi, ana uwezo wa kuingia kwenye shimo ambalo simba wapo. Na nikwambie hivi, wakati Danieli ana urafiki na rais, ana urafiki na mfalme, maandiko yanasema waziwazi hakumsaidia, hakumwokoa. Pindi mauti ilipokuja aliachana naye, lakini Mungu wa miungu yote. Na ndio maana ni vizuri usije ukavunja uhusiano wako na Mungu kwa sababu ya mtu, hata kama anakupenda kiasi gani, hata kama angesema hivi, unajua ukitaka kulala muda wote wewe unaalia tu kwenye ubavu wangu. Sasa nikwambie, kuna saa ikifika, ukifumba haya macho tukachaa, nakwambia akiambiwa nenda kakae naye ingalau ukae na marehemu, anasema aisee, hilo jambo haliwezekani, aisee, haliwezekani hilo. Utamkuta mtu halali pale analala sehemu nyingine. Kwa nini? Lakini Yesu yeye hata kama unanuka. Yaani kuwaza kina Miriam na Martha walikuwa nakawa wanampenda sana, lakini alipokufa ananuka. Sasa sikiliza, Yesu ananuka huyo. Wao wenyewe shamkataa, lakini Yesu anasema sikilizeni, hanuki, fungueni jiwe. Wakaondoa jiwe. Ni sawa ananuka, lakini akaenda akamwita Lazaro. Maana yake nini? Maana yake ukiwa na Mungu, maana yake ukiwa na mapenzi matimilifu na Mungu. Sisemi kwamba usiwe na uhusiano mzuri na watu. Jenga uhusiano mzuri na watu, kwa sababu ili Mungu akuinue atawatumia hao hao watu wakuinue, lakini usisahau kwamba hao watu kuna mahala watakuacha. Danieli alikuwa na uhusiano mzuri na mfalme wake, lakini saa ya mauti ilipofika, mfalme hakuingia kwenye tundu la simba, ingawa anampenda. Aliomba tu maombi akasema, Mungu unayemtumikia, ole wako sasa, ulikuwa unampenda mfalme alafu umtumikii Bwana, alafu umchi Bwana, alafu umpendi Bwana. Utaona shughuli wake baada ya kutupwa ndani ya tundu la simba, simba wako hapa. Lakini Danieli akasema, Mungu ninayemtumikia ataniokoa na simba hawa. Nasema Mungu unayemtumikia akuokoe na hali ngumu inayoendelea. Mungu unayemtumikia akuokoe na mateso yanayoendelea. Mungu unayemtumikia akuvushe kutoka mautini na uingie uzimani kwa jina la Yesu. Mtu mmoja sema amen. Hebu sema amen. Pigie Bwana Yesu makofi, haleluya. Pigie Bwana Yesu makofi tena, haleluya. Haleluya. Hebu fungua kinywa chako muombe Bwana. Muombe Bwana akusaidie. Ni kwa neema wala si chochote. Ni kwa neema yake tunaweza kushinda. Hebu zungumza naye sasa ukiwa umekaa kwenye kiti chako hapo. Baba Mungu, tunakushukuru. Baba Mungu, nasema asante. Umenichagua, umenitoa mbali, umenileta hapa kwa sababu ya makusudi yako, na umependezwa nami, ingawa sikuqualify, ingawa sikuwa nimestahili, lakini umestahirisha. Ninakushukuru Bwana, ninasema asante kwa ajili ya wokovu mkuu namna hii ambao wamesema nisipoujali wokovu mkuu namna hii itakuwaje. Ninakushukuru Bwana kwa sababu ya fadhili zako na uaminifu wako. Nitengeneze Bwana vile ambavyo wewe unataka.
Roho Mtakatifu niongoze, nifundishe, nielekeze. Roho Mtakatifu nisaidie, maana bila wewe sitaweza, bila wewe sitaweza chochote. Nisaidie Roho Mtakatifu, niwezeshe Roho Mtakatifu kwa neema yako, kwa upendeleo wako. Sante kwa ajili ya Alhamisi ya kwanza ya mwaka huu 2023, ninakuadhimisha mfalme wa uzima, naziweka wakfu Alhamisi zote za mwaka 2023, Alhamisi ya kujifunza kuichambua Biblia na kuyachunguza maandiko, kama ambavyo leo Bwana tumeichunguza andiko la kitabu cha Luka ile sura ya 14 mstari wa 25 hadi mstari wa 35. Tumeona vile Mungu unavyozungumza nasi kwa habari ya kuacha tulivyo navyo na kukupenda wewe peke yako na kukuweka kuwa wa kwanza. Ninaomba Bwana utusaidie, maana umesema hatuwezi kuwa wanafunzi wako wala wafuasi wako kama hatujachukia yale mambo tuliyoyapenda, tuliyofanya kuwa ya kwanza. Tazama, tumekosea mara nyingi, tumefanya vile ambavyo sio vya muhimu kuwa vya muhimu, na vile vya muhimu tumeviacha pembeni. Tusaidie Bwana leo tuwe na hekima, tuwe na akili, tuwe na ufahamu wa kuyajua yaliyo sahihi na yaliyo ya staha na yaliyo ya kweli ambayo umeyakusudia Bwana yawe kipaumbele katika maisha yetu. Tusaidie mwaka huu 2023 tuweke vipaumbele bayana katika maisha yetu, ili tupate kutembea katika baraka zako, kama vile ambavyo watumishi wako mbalimbali kwenye Biblia walikufanya kuwa wa kwanza, na hatimaye katika shida na katika taabu Mungu ukawatetea, ukawasaidia, hukuwaacha. Umesema unawapenda wakupendao na wakutafuta kwa bidii utawao watakuona. Asante Bwana kwa sababu unakwenda kuonekana mwaka huu kwenye maisha ya mwanafunzi wako, kwa mwanafunzi wa watumishi wako. Asante Bwana kwa sababu unakwenda kuonekana, unakwenda kufanya mambo ya ajabu mno, unakwenda kufanya mambo ya kutisha mno katika jina la Yesu Kristo. Asante kwa sababu ya unono ambao umeuandaa kwa ajili yetu. Tuko tayari Bwana, tutengeneze utakavyo, tuunde uwezavyo, tuumbe Bwana, tufinyange katika jina la Yesu Kristo. Tusaidie Bwana, tusaidie Bwana, maana umesema mtu yeyote atakaye kukufuata wewe ajitwike msalaba wake kila siku akufuate. Ninaomba Bwana tusaidie, tuubebe msalaba. Ni kweli mateso yapo, ni kweli magumu yapo, lakini tusaidie Bwana, tuwe tayari kwa wakati unaofaa na wakati usiofaa. Tuwezeshe Bwana, maana kwetu petu hatuwezi bila wewe Bwana, hatutaweza. Tusaidie Bwana, tuwezeshe Bwana, katika jina la Yesu Kristo, kwa mamlaka ya damu na kondoo, tuwe tayari hata pale ambapo Bwana hakuna msaada, tuwe tayari rikapashakapa ramashekebeleba, hata kupoteza tulivyo vyote, hata tukipoteza vyote, ili tuwe tayari na wewe Bwana. Tusaidie Bwana, tuwe tayari hata kama kuna uwezekano, hata kama vinagharimu kupoteza tulivyo navyo, lakini tukupate wewe, lakini tuwe na wewe kama vile Shadraka, Meshaki na Abednego walivyopoteza vyote kwa ajili yako, walikuwa tayari kuungua moto kwa ajili yako. Asante Bwana kwa sababu ya neema yako. Asante Bwana kwa rehema zako katika jina la Yesu Kristo. Asante Bwana kwa neema yako. Hebu sema amen. Makofi, haleluya. Ongeza makofi tena kwa Bwana. Shika sadaka yako tumtolee Bwana. Shika sadaka yako